Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Babu Owino kuweza kumstua Raila na umati. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi vijana, Babu Owino aliweza kumstua Raila Amolo Odinga na akina Junet Mohamed, ambapo aliingia na wananchi wakaonekana ama umati wa watu kuonekana kuweza kumtambua zaidi na zaidi Babu Owino. Kumbuka Babu Owino ni mtu ambaye amejitoa kwenye chama ya Azimio na baadaye kufungua chama lake, ambapo anaonekana kuwa na wafuasi wengi zaidi na zaidi, ambapo jana alikaribishwa, ungedhania ndio kiongozi ama bingwa wa Azimio. Babu Owino alionekana kuweza kupigiwa mayowe zaidi na wananchi kuonekana kuweza kumtambua zaidi na zaidi hata kuliko vile alivyokaribishwa Raila Amolo Odinga. Ni jambo lilijionyesha wazi ambapo kwenye video hii watu walionekana kuweza kumsherekea. Kumbuka jana Museveni alikuwa humu nchini Kenya.
Now, this picture was on the 3rd of June, 1963. This is when Mzee Kenyatta, Mwalimu Nyerere, and Obote and others met in Nairobi and declared that they would form the Federation of East Africa that year, 1963. But after a little while, some of them started developing cold feet. That's why in 1964, Mwalimu Nyerere and Karume went ahead and formed Tanzania from Tanganyika and from Zanzibar. So, although you said you are not political, you are coming to wrestle and so on, for me, I think you cannot wrestle where there is no peace and where there is no prosperity. So I have brought, because you said there are different chapters of the Luos, I have already given the presidents this. I have already given to them. So I don't want to disturb them with more pictures.
Nawauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba, na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Mwingine akasema ati anaweka mitego. Tukamwambia wewe wa mitego utajitega mwenyewe, sababu huwezi kutega baba. Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alijitega hakujitega? Sasa mmesema baba aende AU, baba aende AU, awe kiongozi wa Afrika mzima. Mheshimiwa Prime Minister, unite the people of Africa the way you are uniting the people of Kenya. You are a great African nationalist and we envy you. We want to emulate your leadership and we thank you for working together with President Ruto, President Uhuru Kenyatta to unite all the people of Kenya. Kwa hayo mengi, watu ya Homa Bay, nirudi nisirudi? Nirudi tena? Na mtu akicheza na baba nifyeke, mtu akicheza na Rais Ruto nifyeke. Asanteni.
Asante sana.
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoje kidogo, kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira, hutakuja.
So wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we. Muko na maswali, hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nikuibie siri maswali tatu nne, ujitayarishe hii wakati ya Christmas. Ujitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima, rais, watu ya mlima walikupenda bure. Walikupenda tu. Wakakuamini. Wakaambiwa na Uhuru Kenyatta, wewe hapana mtu mzuri, wakasema hapana, wewe ni mzuri. Kweli ama uongo? Wakatoka wakakupigia kura. Wewe ukija uambie kwa nini uliwasaliti na kuwachukia na kuwatesa. Ukimaliza hiyo, rais, uambie hawa watu walikupenda ya mlima na Kenya ingine, wakikwambia Kenya haiendi mzuri, mbona unatukana hao, unawaambia hao wako na pepo? Si ndiye alisema? So ukuje ujibu kwa nini wewe watu walikupenda, watu walikuchagua, watu walikuombea, mbona unawatukana? Kwa nini wakikwambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe, unawatukana, unasema they are stupid? Kwa nini? Ukija hapa uambie hii watu, hao wahubiri ya kanisa walikuombea, wakakuunga mkono, wakaambia washirika wakuunge mkono, mbona unatukana hao, nasema hawajasoma? Na ni wale wale tu ulikuwa unakuta hao siku ya Jumapili.